Sana TV.
أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل والعمل الصالح. يقول رب العزة والجلال في محكم التنزيل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Ndugu zangu Waislamu, leo ni vyema tuzungumzie mambo matatu. La kwanza, kwa kuwa huu ni wakati wa hija na watu kujiandaa kwa ajili ya kwenda Makka. Jambo la pili ni jambo la maisha yetu kama wanadamu ambalo ni la ada, lakini tukilitilia nia itakuwa ibada. Nalo si jingine, ni hili suala la sensa, raia wa Tanzania kuhesabiwa. Hili ni jambo asili yake ni la ada, ada la kawaida, lakini katika dini tukitilia nia litakuwa ni ibada. Jambo la tatu lenyewe linabeba pande zote mbili, ibada na ada, nalo kumwombea dua kiongozi wetu wa nchi, kumwombea dua Al-Malik aliyetujengea msikiti huu, kuwaombea dua Waislamu wote kwa ujumla. Haya ni mambo matatu. Tukianza na lile la mwanzo ambalo Mungu amelitaja kwa kusema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija iko katika miezi maalum, basi yule atakaye kusudia kuhiji inabidi mapema aanze kujiepusha na mambo ambayo kwa lugha ya Kiarabu yanaitwa arrafath, ovyo, fusuq, uovyo lakini wa aina yake, jidal ni uovyo lakini wa aina yake. Hayo yote kwa mtu ambaye ana nia ya kwenda hija ni vyema ajiepushe nayo. Na huu mjadala hasa akifika kule, ndiyo kabisa asishughulishwe na jambo lingine lolote lile ila lile ambalo kwalo yeye limempeleka kule, mpaka amalize. Hapo ndipo atapoweza kushughulika na mambo mengine ambayo ni mubahi, yanaruhusiwa kushughulika nayo. Na bila shaka wale wote ambao wanaohusika kuwaandaa watu kwenda hija, nimeshuhudilia kupitia kwenye vyombo vya habari makongamano mbalimbali ambayo yamesimamiwa na mashehe mbalimbali kwa ajili ya kuwapa mwongozo wale wote ambao wana nia ya kwenda hija. Mungu awawafikishe, Mungu awazidishie, lakini pia Mungu ajalie wale wanaoongozwa waongozeke. Ama jambo la pili ambalo nimesema kuhesabiwa, huko katika lugha yao wanaita sensa. Sisi lugha yetu kuhesabiana watu, kujuana tuko wengapi, lilikuwa si jambo ambalo mpaka watu wasimame kwenye mimbar kuwahamasisha watu huku kuhesabiwa. Lakini ulimwenguni hapa pameingia jambo hili la uhuru wa kila mtu kusema anavyotaka, muda wa kuwa havunji sheria. Lakini wengine wanasema wanavyotaka huku wanavunja sheria. Wanatumia uhuru wa kuzungumza, wanautumia vibaya. Kweli asli ya mwanadamu kwa kuwa kapewa ulimi na sauti na kuzungumza, ni haki yake kuzungumza, lakini sisi ndani ya dini tumeongozwa kwamba ukitaka kusema sema zuri, huna la kusema nyamaza. Lakini sisi mtu akiwa hana la kusema hanyamazi, atatafuta la kusema japo la ovyo. Na ndio maana leo serikali inapokusudia na inajiandaa kuwahesabu raia wake kwa ajili ya kupanga mipango yake ya kimaendeleo na namna gani serikali itawahudumia raia hawa, anaweza akaingia mtu mwingine kwa kutumia vibaya huo uhuru wa kusema, akasema hii jambo halina maana yoyote, bali wengine wanaihusisha na dini ya Kiislamu kwamba hii mambo ya kuhesabiana sabiana hii haikupatikana kwa wale ambao wenye ugonjwa ule wa bid'a, wana misamiati yao kila wakati, kila kitu ni bid'a na kila bid'a dhalala. Wanasema hii kuhesabiwana haikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si kweli, kwa sababu tumejuaje kwamba Mtume amekufa kaacha wake 9? Sio amehesabiwa. Tulijuaje idadi ya masahaba? Tumeijuaje? Kwa sababu wamehesabiwa. Tumeijuaje idadi ya masahaba walioshiriki kupigana katika vita ya Badri? Ni kwa sababu wamehesabiwa. Tumeijuaje idadi ya masahaba aliosafiri nao Bwana Mtume kutoka Madina kwenda kuufungua mji wa Makka? Si kwa vingine ila kwa kuhesabiwa. Tumejuaje idadi ya waliokufa katika vita ya Uhud, mashahidi? Kwa sababu ya kuhesabiwa. Sasa leo utasema kwamba hii kuhesabiana hapakuwepo katika zama za Bwana Mtume. Hili wewe unalipata wapi? Mitume tumeijuaje kwamba wako 100,000 na hivi 25 wako wametajwa ndani ya hivi? Tumewajuaje wale wote? Ingalikuwa kuhesabiana ni haramu, tusingewajua hao. Lakini Mungu amewataja Ashabul Kahfi na hesabu yao, na hata yule mbwa aliyefuatana nao, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao kakaa mlangoni pale.
Kakunjua mikono yake. Hiyo yote maana yake ni kuhesabiana. Kwa hiyo kuhesabiana tukajuana ni jambo la ada, lakini tukilitilia nia inakuwa ni ibada. Wewe mwenyewe familia yako, wewe unaosema tusihesabiane, tukikuuliza una watoto wengapi, tilqaiyan utawataja hao ulionao, kwa sababu unawajua na unafanya budget. Unasema hasa kama mimi niko mimi na mke wangu nusu kilo inatutosha. Hiyo budget unafanya wewe, niko mimi na mke wangu na watoto wangu watatu, robo kilo inatutosha ya mchele. Hiyo si ndio budget umefanya wewe? Sasa unaikataza serikali isihisabu raia wake, ikajua namna gani watawanunulia kilo ngapi watoshe kula, watawaletea madawa kiasi gani ili waweze kujitibu, watawafanyia hivi, watawajengea barabara, kila kitu. Lazima watu tujue. Leo lazima tujue sisi tuko milioni ngapi Tanzania, kama ilivyokuwa inajulikana katika kila nchi duniani walikuwa wengapi. Ni jambo la kawaida, lakini linapokuwa la kawaida, tumesema kwamba likitiliwa nia nzuri litakuwa ni ibada na tutapata thawabu. Na ni vyema sisi Waislamu mambo yetu tusiyaache yanaondoka na ada yake. Sisi kila neno la ada tulitie nia njema liwe ibada. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mambo matendo yanakwenda kwa nia na mtu atapata kwa mujibu wa nia. Kwa hiyo tuhimizane kutoa ushirikiano kwa wale wote ambao wataokuja katika majumba yetu kutuhisabu pale siku itakapowadia. Tuhimizane wenyewe kwa wenyewe, ni jambo letu, si jambo la serikali, ni jambo letu na linaanzia kwetu. Tumelianza wenyewe na tunalianza na haliwezi kukatika mpaka kisimame kiyama. Ninarudia tena kusema kwamba wewe mwenyewe katika familia yako unahesabu watoto wako ili upate kukadiria sukari wanunulie kiasi gani, sembe wanunulie kiasi gani kwa siku ile, ili wale na usingizi wapate. Huwezi una watoto wawili unanunua kilo 10 ya unga isongwe yote siku moja, itakuwa huendi hufanyi mambo ya mtu mwenye akili. Mwenye akili ni yule anayejijua yeye yuko wengapi, yeye mmoja ana na wenziwe wengapi. Huo ndio akili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia hata katika kusafiri tujuane. Watu wakisafiri wakiwa watatu, mmoja awe kiongozi wa safari hiyo. Haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiwa watatu. Kwa hiyo lazima mjuane, mtuko wengapi katika safari yetu hii tunakwenda, na kiongozi wetu ni nani? Lazima tuwe na kiongozi hata tukiwa watu watatu. Sikwambii tuko milioni 60 unataka tusihesabiane tukajuana? Hapana, ni wajibu kuhesabiana na kujuana ili mambo yaratibiwe, tuweze kupata hii raha ya muda mfupi, tupate kumwabudu Mungu vizuri, halafu baadaye tukakutane na raha ya muda mrefu baada ya maisha ya ibada hapa duniani. Hili ndilo la pili. Ama la tatu, kusema kweli ni vyema kutokana na mambo anayoyafanya kiongozi wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kila wakati, kubwa lao ambalo kwa upande wa dini na dunia, mimi binafsi nafuatilia hotuba zake na mwelekeo wa hotuba zake. Nimefuatilia hata juzi pale Serena, hoteli ya Serena, alipokuwa Akipongezwa msanii mmoja kwa kutimiza miaka 30 kwa kuanzisha mziki wa mtindo wa hip hop, miaka 30 kapongezwa na watu wake. Lakini nililolipata male pale katika khutba ya mama na khutba nyingine zilizotangulia, hakuacha, hakusahau kuzungumzia maadili na utamaduni wa Watanzania, na hasa katika kuvaa mwanamume au mwanamke, na kukemea maovu yanayofanywa na baadhi ya Watanzania katika kujipiga picha za ovyo za utupu na kuzitia katika mtandao na kuwaonyesha watu ambao wengine inakuwa wa kwanza ni baba yake au kaka yake au mjomba wake. Mwanamke anajipiga picha mbaya, anairusha kwenye mawasiliano haya ya kisasa bila ya kujali. Mama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwangojea viongozi wa dini waseme peka yao, si dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo au dini nyingine yoyote, bali yeye mwenyewe ameongoza kukemea maovu yale, hata akiwa katikati ya watu ambao wamevaa ovyo. Kwa sababu ukweli ni kwamba siku ile ya sherehe ile kuna baadhi ya kina mama pale wamevaa ovyo, si vizuri, lakini mama kama mama hakusita kusema ukweli unavyotakiwa na kuchukua nafasi yake kama mlezi wa taifa hili kuhakikisha maadili ya binadamu na Mtanzania yanarudi kama yalivyokuwa, kwa sababu tulikuwa tunaishi na maadili mazuri, lakini kutokana na utandawazi huu uliopo, watu wameamua kuyaiga ya utandawazi huko nje na kuacha zile mila zao ambazo ni nzuri. Mama amekuwa akiwaambia watu, jamani, hizi mila zetu mnazoziona sizo ndio nzuri hizi, na hao huko wanazitaka, lakini tu hawazipati. Anatuonya. Mimi kumbukumbu yangu, kusema kweli, tumepitiwa na marais wamefanya mazuri mengi, lakini huyu mama anafanya mazuri zaidi mengi sana. Mungu amzidishie, amwafikishe na amsalim salama na upinzani ambao lazima tu utakuwa tunausikia kwenye daladala humu kwamba mwache tu mtu avae anavyotaka. Itakuwaje avae anavyotaka? Avae inavyotakiwa, sio avae anavyotaka. Maana yake kwamba ikiwa kila mmoja avae anavyotaka, mimi khatibu aljumaa nije hapa na bukta kama natoka mazoezini na kaosh kama natoka kuosha gari, nisimame hapa kwa uhuru wa kuvaa kweli? Hiyo itakuwa haikubaliki. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allah min ta'atihi fa ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allah anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah al-azim. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe watiifu. Tuna wajibu wa kuwa watiifu kwa yale yote yanayokuja kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa, muda wa kuwa hawatuamrishi maasi. Endapo itatokea wametuamrisha maasi, wakitangaza kwamba Watanzania wote lazima tuje pombe, hiyo tupinge moja kwa mia, mia kwa mia hiyo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo ambalo utamuasi aliyekuumba. Ama haya wanayotuamrisha mema, tuna wajibu wa kuyasikiliza na kuyatii. Lakini pia tusisahau tuna kiongozi wetu wa kidini. Sisi Waislamu bidhat tuna kiongozi wetu wa dini. Tanzania hakuna kiongozi mkuu wa dini isipokuwa ni Shekhe mkuu na mufti mkuu wa Tanzania kwa sasa ni Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali. Tuna wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeulazimisha kumtii, lakini mstari ni ule ule na yeye pia, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Huo mstari haupindi huo. Hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyetuumba, lakini muda wa kuwa anayotuamrisha na kutuongoza ni ya taa, ni mazuri, tuna wajibu na sisi kumtii. Mungu anasema qul atiu llaha, ewe Muhammad, waambie watu wamtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na wamtii mtume wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na taa hizo, wa ulil amri minkum, na viongozi wenu. Wa kwanza kwetu sisi wa kumpa kipaumbele nambari moja, kiongozi wetu wa dini, halafu wanafata viongozi wa kidunia. Nambari moja ni kiongozi wetu wa dini, nambari moja kwa haki ya Kiislamu, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni kiongozi wetu wa dini. Tukimuasi kiongozi wetu wa dini, tukawa hatumsikilizi na wala hatutekelezi yale mema anayotuamrisha kuyafanya, sawasawa yakiwa ya kidini au ya kidunia, tutakabiliana na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepinga amri ya Mwenyezi Mungu. Lazima tufate amri zote zilizokuja katika Qur'ani alizotuamrisha Mwenyezi Mungu kuyatekeleza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.